Bana, inakuaje? Ni vipi? Karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidox na nikukaribishe sana kwenye session yetu ya Ayo TV Entertainment. Na siku ya leo bana, niko na my brother anafahamika kama DMK Global, na hivi karibuni tumeona ametutambulishia DMK Global Music. Tunafahamu kwa muda mrefu amekuwa akijihusisha na masuala ya entertainment kiujumla, wasanii, lakini rasmi amekuja na record label yake yeye kama yeye, na kwa uzuri ametupa nafasi na kibali cha kumfahamu msanii ambaye ameanza naye. So atatufahamisha mengi kuhusiana na hilo na mengine ya muziki, lifestyle na maisha yake pia kupitia leo leo ikiwa ni exclusive na Ayo TV. My brother, kama kawa, karibu sana Ayo TV.
Kama kawa. Asante sana, asante sana.
Toka mwaka umeanza, nafikiri ni tunaona sijui ni mara ya pili au ya tatu,
Ah, mara ya pili.
mara ya pili eh?
Yeah, mara ya pili I think. Yes.
Kwema, lakini nimefurahi kukuona bana.
Kwema kabisa. Ah, same here.
Inakuaje? Uko poa?
Fresh, fresh. Niko poa.
Tuanzie moja kwa moja kuhusiana na DMK Global Music Record Label.
Yes.
Kwa nini umekuja na wazo la lebo na tumeanza na wasanii wangapi ukiacha huyu ambaye tunamuona sasa hivi umemuintroduce na imekaaje?
DMK Global Music ni label ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kuwashika mkono vijana ambao wako mtaani. Sababu kama unavyojua mtaani kuna talent nyingi sana ambazo zinahitaji mtu kuwashika mkono. Na ukiangalia kila siku toka nimekuwa kwenye entertainment industry, nimekuwa nikipokea message nyingi sana through my DMs, zingine kwenye namba yangu ya simu kwa sababu namba yangu iko public pale. Ya vijana wengi wenye talent ambao wanatuma nyimbo zao wanaomba mtu wa kuwashika mkono na nini kitu kama hicho. Sasa hapo awali kama unavyojua nilikuwa promoter, so I was just doing promotion for the sake of making money and promote our Tanzania music to the outside Tanzania. Sasa nikaona kwamba okay, tutafanyaje ili tuweze kuwashika mkono wa vijana ambao kila siku wanalia, wanaomba wapate mtu wa kuwashika mkono. Ndio tukaona tuanzishe hichi chombo cha DMK Global Music kwa ajili hiyo. Na DMK Global Music ina wasanii wanne ambao tayari wameshasainiwa na wote tayari kazi zao ziko tayari. Kuna albamu nne, kila mmoja na album yake ambayo iko complete.
Wow.
Na huyu tunayemtambulisha sasa hivi anaitwa Alda Boy. Alda naye tayari ana albamu yake ambayo ina nyimbo 16. Na nyimbo ya kwanza ndio hiyo ambayo mmeshaiona ambayo imetoka, inaitwa Toto, pamoja na video yake pia imetoka.
Wow. Nice, hongera sana. Kuanzisha wasanii wanne kwenye lebo na kuwa na album kila mmoja sio jambo rahisi.
Asante sana. Oh yeah, sio jambo rahisi. Yeah.
Toka umeanza kufanya kwenye entertainment so far ni miaka mingapi?
Ah, naweza nikasema ni karibu 20 sasa.
Karibu 20 mwakani.
Yeah, mwakani inakuwa 20. Yeah.
Kwa experience uliokuwa nayo na investment ambazo uliwahi kujaribu kufanya, imekupima kutosha kuona ni sehemu ambayo unaweza ukaweka hela na return yake ukaiona?
Kwenye lebo basically nimeanzisha kwa ajili ya kuinua vipaji vya vijana. See, yeah, support them.
Support them.
Yeah, I'm not looking too much into as far as making money. Kwa sababu yeah, exactly, kama biashara.
Kama biashara.
Kwa sababu hata kabla sijaamua kuanzisha lebo, nimekuwa nikiwasaidia baadhi ya wasanii wengi tu ambao yani wanawasaidia tu kama mtu anataka hiki, anaomba msaada huu, anafanya hivi, anafanya hivi. Nimefanya sana kwa wasanii wengi tu chipukizi au vijana ambao wengine mpaka sasa hivi bado hawajatoka na nini kama hivyo. Lakini sasa niliamua kuanzisha record label ili kusudi kiwe kuna chombo ambacho kinawasimamia vizuri. Baadaye tutakuwa unamsaidia mtu una shilingi 10,000 hapa, 20,000 hapa, unaona kwamba anataka sijui video, unamsaidia kufanya video yake au unafanya hivi. Badala ya kufanya hivyo, nikaona kwamba ni bora niwape ile proper guidance kupitia mikono yangu na experience yangu ambayo ninayo ili kusudi waweze kufika somewhere.
Nice.
Yeah.
Kwa maana hiyo hakuna contract ambayo inaonyesha moja kwa moja. Hata mfano tumezoea kibiashara Tanzania, unasikia kuna record label inachukua asilimia 60, msanii anachukua 40.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa sababu umesema una support, kwako imekaje?
Yes, nina support na contract zipo ambazo wanazo, na ndani ya hizo contract of course kuna misingi ya kazi ambayo imewekwa mle, kwa sababu ukifanya kazi bila kuwa na misingi na sheria za kazi, maana yake ni kwamba unaweza ukawa unamsupport mtu, unamsaidia, alafu mwisho wa siku yeye akawa anafanya yale anayoyajua yeye. Kwa hiyo lazima kuwe kuna zile regulations zinasema ili nikusaidie uweze kufika somewhere, you also have to do A, B, C, D. Na ukishindwa kufanya hizi A, B, C, D, kwa sababu I'm putting my money just to help you, then lazima kutakuwa kuna consequences ya vile vitu ambavyo wewe unashindwa kuzifanya. Kwa Sababu otherwise ina maana hiyo hela nimechukua tu kapeleka kwenye charity, au sio?
Sure.
Yeah.
Kipi kimekuogopesha au kimekurudisha nyuma? Sawa, huku unafanya pia vizuri kuwachukua wadogo, lakini to go kuendelea kufanya kama ulivyokuwa unafanya international, mfano kuchukua wasanii local kwenda nao kimataifa zaidi.
Yeah. No, I'm still doing that because that's my business. Yeah, ambayo siwezi kuiacha. Nimeifanya kwa miaka 20 sasa. I'm still doing that na kuwa na lebo, kama nilivyosema, lebo ni lebo. Mimi kama mimi ni international promoter na lebo of course nimeianzisha, lakini kuna watendaji ambao wanaendesha ile lebo under my guidance through my experience.
Okay, ukitukumbusha kuna wasanii wakubwa bado still unafanya nao kazi kwenye management zao, yani kama manager outside labda maybe kuwasaidia.
Yeah. Sijaelewa swali kwamba nafanya na management hizo?
Ni kuna wasanii wote, wasanii wakubwa ukiachana na hao ambao umemanage wewe, kuna ambao mnafanya nao kazi maybe ile close, yani wanakuchukulia kama ni manager wao international.
Yeah. Yeah. Oh yeah, of course, yeah. Sio manager wao international, but somebody ambaye anawapa some guidance na some connections here and there, through my network, because my network is a little bit huge. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo mimi navijua ambavyo labda wao unakuta hawavijui. So they reach out to me. I always support and I always do whatever I can to make sure they get what they want if I can do it.
Okay, nani na nani if kama utapenda kumention?
Yeah. Sasa hapana, hiyo tuiache unless kama siku wale ambao nimewafanyia hivyo wakiamua wao kusema, then wao watasema, yeah, kwa sababu hao wapo wengi wenye majina makubwa, wapo wenye majina madogo pia.
Yeah. Kusema. Ila wengi wana majina makubwa. Nice.
Yeah.
Tusikie kidogo kutoka kwa msanii. Eh bana, tukikupa dakika moja kujitambulisha kwa Mtanzania utamwambiaje?
Yo, mi naitwa Alda Boy, ni msanii mpya wa kizazi kipya cha Bongo Flava. Yeah, it's a new generation, of course, new sound. Naamini watu watapenda.
Okay.
Yeah.
Unaimba tu.
Yeah, naimba.
Hamna rapping wala nini.
Yeah, I'm not a rapper. Naimba.
Ulikutana vipi na DMK? Kuna watu wanamtafuta sana.
Yeah, sure. DMK nilikutana naye pia through social networks. Nafikiri nilikuwa wakati nasoma the history, wakati namjua mimi nilikuwa shule. Shule nakumbuka shule tuna mtindo haturuhusiwi kuwa na simu. So gazeti likija shuleni basi mnaligombania. Ukitoka wewe utanipa nilisome and stuff. Sasa nilipopata ile gazeti, that's when nilimjua kwa mara ya kwanza. Nikaona pale DMK and stuff, international promoter, basi nikachukua ile jina lake, nikaandika somewhere, nikasema nikirudi likizo, that's when I'll contact him. Na baada ya hapo likizo ilipofika, maana nilikuwa nakaa shule ya bweni, so likizo ilipofika,
Ulikuwa kidato cha ngapi au ulikuwa level gani?
ilikuwa O level na nakaribia kumaliza O level.
Okay.
Yeah, nafikiri no, ilikuwa yeah. So tuliporudi, that's when nikamcheck, niliingia kwenye Instagram yake, lakini nikachukua namba yake. Baada ya hapo nikawa najaribu kumcontact, then baadaye mpaka tukaja kuweza kwenda pamoja and stuff.
Ambayo ilikuwa ni mwaka gani?
Ni nyuma kidogo, ni nyuma kidogo, mwaka nimesahau, lakini kama nilivyosema nilikuwa nimemaliza O level.
O level umemaliza mwaka gani?
Mwaka sikumbuki kwa kweli.
Kabisa.
Mi sio mtu ambaye huwa nakumbuka. Mi sio mtu ambaye anaweka vitu sana kichwani.
Ilikuwa 18, 19 hiyo.
19 nafikiri,
2019 hiyo.
19.
kitu kama hicho, lakini nilimcontact kwa namna ya kama ambavyo tunajua ana experience ya music, yupo kwenye music industry kwa muda mrefu.
Yeah.
So nilimcontact ili anisaidie mambo kadha wa kadha, like nyimbo yangu brother, unaisikiaje? Vipi, nimetoa nyimbo brother, hivi na hivi. So akawa ananisupport before kunifanya mimi kuwa mtoto wake. Yeah, akanisupport kwa muda mrefu. Baada ya hapo baadaye kabisa ndo akaona nafaa kuwa chini yake.
Okay.
Yeah.
Kwa kifupi wewe hujateseka na muziki. Yaani hujaingia ile siku unaenda studio bro nisaidie, ukapigwa kalenda, ukaingia hapo ukafanya hivi. Wewe hujakutana nazo hizo.
Hizo nimekutana nazo kwa sababu nikisema O level inamaanisha kuna muda nyuma hapo. Nimekuja kukutana naye tu baadaye. Napo remember nimekwambia hatukuanza kufanya kazi moja kwa moja as a Boss and msanii. So alianza kwa namna ya kunisupport, yani namuomba ushauri kwamba nyimbo yangu naisikiaje brother, nitoe, nimerekodi nyimbo mbili, ipi unaona ni bora kwa mziki wa sasa hivi na nini, namuomba ushauri, akawa bahati nzuri akafikia hatua akawa anani reply vizuri, anaenda na mimi. So huku background mimi napitia ule msoto, mimi mwenyewe kuhangaika kwenda studio kurecord and stuff. Hata pia nyuma kabla hata sijamjua pia nilikuwa tayari nishaanza kuhangaika na muziki.
Okay, kwa kumsaidia mwingine, ni msoto gani umeupata ndani ya miaka 5 hutosahau kwenye muziki wako?
Msoto nilioupata nafikiri ni longolongo za maproducer sometimes, kwa sababu nishai kujaribu wakati mimi bado sina jina kabisa, kujaribu kufanya kazi na maproducer wakubwa. Sasa ile mimi ni msanii mdogo, sijulikani bado. So kuchukuliwa poa, unapeleka kazi unaisubiri mwezi mzima. Nishalia sana, nishahangaika sana na maproducer. Nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nimekuwa nikikutana nayo. Lakini pia unavyoanza mziki watu wanakuwa kama hawakuelewi sometimes. Yeah, so unaimba lakini no support nini.
Kuna maproducer wote ulishakwenda na wakakuletea longolongo ambao unakumbuka hata wawili?
Yeah, kuwataja lakini sitoweza.
Na ni wasanii, ni maproducer wakubwa.
Yeah, sure.
Baada ya kuwa na DMK vipi?
Baada ya kuwa na DMK nafikiri ilibadilika hiyo. Baada ya kuwa wanajua kwamba yuko chini ya mtu fulani, nafikiri respect inakuwepo.
Okay.
Yeah.
So unaweza kumwambiaje DMK?
Nashukuru. Nafikiri hilo ndo neno kubwa ambalo naweza nikamwambia. Nashukuru. Asante.
Okay. Mwingine kwa kile ambacho umekifanya kwa muda mfupi na pamoja na kukutana naye ameweza kukupatia albamu.
Ndio. Yeah.
Kitu ambacho kuna wasanii na wajua mpaka leo hawana album.
Yeah.
Marioo pamoja na ukali wake unamjua leo ndo jana ametoka kututambulisha albamu ya pili.
Yeah.
Unahisi kwa nini imekuwa kwa imeweza kuwa rahisi? Ni kwa sababu uko na management na kila kitu, yani fedha ziko, mipango imekaa imenyooka, ama talent ni kubwa, uwezo wa kuandika ni ngoma nyingi kiasi kwamba huoni ipi uachie, na hiyo pia inaweza ikawa sababu.
Yeah, sure. Sababu ni kwamba kabla boss hajaamua kutaka mimi nitoke, nilikuwa na record sana. Kwa hiyo katika kurekodi sana tulijikuta tuna nyimbo nyingi sana, kali sana. Kwa hiyo ile kwamba tutoe moja, yani unaona kabisa kwamba no, bado watu hawatoridhika, hii inabidi itoke na hii inabidi itoke na hii inabidi itoke. Kwa hiyo tufanyaje sasa? Mwisho wa siku album tukaona maybe ni kitu bora zaidi, kwa sababu kila mziki unaona kabisa unafaa kwenda mtaani.
Okay.
Yeah.
Familia yako vipi, inachukuliaje wewe kufanya muziki?
Familia yangu wananisupport of course. Mama yangu supporter mkubwa. Kila familia yangu wako vizuri.
Okay. Wanafahamu una mikataba, walishirikishwa maybe kwenye upande wa kusaini, kwa sababu hata baadaye tukija kuonaga wasanii wanapata stress za kwamba nimevunjiwa mkataba, adaiwa fedha nyingi, wazazi pia wanakuaga kwenye mshtuko.
Yeah, sure. Kila kitu kilikuwa arranged before launching. Yeah, kila kitu kilifanyika sawa.
So far umetupa ngoma moja, si ndio?
Yeah.
Album hamjafikiria kuifanya official kwenye kuitoa ama mipango imekaaje? Au hilo ni swala la management?
Yeah, nafikiri hilo ni swala la management, lakini album iko ready na single kibao. Nafikiri kutakuwa na single kadhaa before album haijatolewa, lakini album iko ready na kila kitu kipo sawa.
Sawa, kufanya kazi ni sehemu ya kazi yako, kuinvest ni sehemu ya kazi ya management.
Yeah.
Soko na ukiangalia game kwa ujumla unaona ushindani namna ulivyo.
Kabisa.
Nani kabisa unasema kile ni kiti changu na lazima niende nikamtoe pale, sio kuifurahisha tu management lakini kutimiza ndoto zako.
Of course sioni mtu ambaye amekalia kiti changu kwa sababu naamini kabisa I'm different na muziki tofauti na kila mtu pale alipokaa ndo nafasi yake. So na mimi naenda kutafuta, ni kama tunaingia sasa kwenye hall ya mafanikio na mimi kiti changu kiko wazi. So naenda tu kukaa kwenye kiti changu. Basi sioni msanii ambaye amekaa kwenye nafasi yangu, so mimi nitaenda tu kukaa pale ninapotakiwa kukaa.
Okay.
Na naamini ni sehemu kubwa, sehemu ya juu.
Nice. DMK, umetuletea huyu mmoja katika wale wanne na watu wametuambia wana album.
Yes. Yeah.
Kwa nini hatujaenda nao wote?
Yes. Tujataka kwenda na wote kwa sababu unajua kuwatambulisha watu Wasanii wanne kwa wakati mmoja ni kazi. Kwa sababu imagine sasa hivi niko hapa na wewe Millard Ayo. Ningekuwa na wasanii wale wanne, ina maana na wao wangekuwa wapi sasa hivi? Sijui umenipata, kwa sababu lazima tumuongelee mmoja, sifa zake, muziki wake, kuanzia ametoka wapi mpaka alipo, kama tunavyofanya sasa hivi. Sasa tungekuwa nao wanne hapa, ina maana tungekuwa tuna kazi sana. Umeona, na ukitoka hapa kuna interview sehemu nyingine, kuna interview sehemu nyingine. Huyu mmoja tu toka hizi interview zimeanza mpaka sasa hivi nimeshachoka tayari. Na hapo ni mmoja tu.
Eh.
Sasa wangekuwa wanne ingekuwaje?
Okay.
Umeona, kwa hiyo nimefanya hivi kusudi tumpe kila mmoja tumpe nafasi yake ya kushine. Yeah.
DMK ana vitu vingi kama ilivyosema, una kazi international na sehemu nyingine.
Yeah. Yes.
Kwenye management ya DMK Global Music Record Label, ana team ambayo tukisema hata asipokuwepo vitu vinaenda, yani kwamba msanii atafanya hiki, kuna mtu hivyo, iko hivyo au bado ndo umeanza wewe mwenyewe?
Yeah. No, actually kuna team kabisa. Kuna team, Bwana Ada na manager yake ambayo nafikiri kwa siku nyingine. Kwa sasa hivi kwa sababu ndo na introduce a record label, ndo maana unaniona mimi niko front na nini, kwa sababu I have to put my brand out there.
Sure.
Lakini baada ya hii introduction sidhani kama utakuja kuniona mimi unless it's something that has to do with the label.
Sure.
Lakini kitu chochote ambacho kinakuwa kinamhusisha msanii kama msanii, utakuwa unamuona yuko na timu yake. Yule bwana pale pale ndio manager wa msanii.
Okay.
Umeona, eh? Na pia vile vile kuna label kama label ina viongozi ndani zaidi ya au manager wanao manage wasanii, bado kuna viongozi wengine ndani ya label. Yeah, it's a full house record label kwa sababu tuna production team ndani pia, tunafanya video, tunafanya nini, vitu kama hivyo.
Okay. So kuna ofisi zake maalum ambazo ziko sehemu.
Yeah. Yes, ofisi zake ziko hapo Mikocheni na tuna sasa hivi tunamalizia malizia tu baadhi ya vitu, then siku tutakapo launch ofisi ndio tuta launch, tutafanya event pamoja, tuta launch na album ya msanii na vitu kama hivyo.
Okay.
Ofisi ipo na sio tu ofisi, ni kwamba kuna studio kabisa, kwa sababu hata nyimbo za wasanii, baadhi ya nyimbo zimerekodiwa kwenye studio yetu wenyewe, hazijarekodiwa kwenye studio ya mtu. Kama producer kaja kwenye studio yetu akarekodi.
Safi.
Yeah.
Wengi wanakuwa na uoga na hizi kuinvest kwenye vitu kama hivi vya record label na nini, wanaacha kila mtu ajitafutie ugali, na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema na binadamu hafadhiliki.
Yeah.
Ya, tumeona kuna watu wanavunja mikataba wakitoka pia wanaongea vitu vingi ambavyo hatuvifahamu.
Yes.
Haijakupa uoga wowote kusema sawa na support na kusaidia, lakini kibinadamu kuna hili huenda likatokea.
Yes. Mimi kweli haijanipa uoga. Haijanipa uoga kwa sababu nia iliyoko nyuma yake ilikuwa ni kujaribu kuwasaidia. Na of course unawasaidia na unatumia hela, lazima utafute njia kwamba kile kitu unachokitoa kinarudi vipi, kwa sababu huyu bwana atapata mafanikio. Akipata mafanikio ina maana kwamba ulichokitoa kirudi pia, ili kusudi uweze kuwashika mkono na wengine na wengine na wengine. Sababu ingekuwa kwamba ukitoa tu kimeenda, ina maana itafikia kipindi kitaisha, utashindwa kumshika mkono mtu mwingine.
Sure.
Kwa hiyo haijanipa uoga kwa sababu siko kwenye upande wa profit sana kama nilivyosema, ila ni kwenye upande wa kusaidia talent za vijana ambao wako huko. Ningeweza kwenda kusaidia labda watoto yatima, ningeweza kusaidia vitu, ni vitu ambavyo ninavifanya sana tu, lakini sivisemi. Lakini at the same time kama nimepata uwezo wa kusaidia talent ya mtu na yeye aka achieve dream yake, then ndio maana nikaamua kuanzisha hivi.
Kuna wasanii wenye majina tayari wanafahamika, lakini wanapata changamoto, wana face kwenye muziki, hawana watu wa kuwashika na nini ambao walitamani.
Yeah. Yeah.
Vipi hujawafikiria nao ukaona uanze na hao wadogo kabisa?
Mimi nilifikiria kwamba hao ambao tayari wana majina, ambao wapo kwenye muziki tayari, lakini wana changamoto zao, wale tayari wana majina and somebody aliwashika mkono somehow, ndio maana wakafikia hapo walipo. Sasa ukisema uendeleze wale tu, je, hawa ambao wako chini ambao hakuna mtu yoyote ambaye tayari ameshawashika mkono japo kidogo, nani atawasaidia? Yaani hizi record label kama hizi zinahitajika ziwe nyingi sana. Yaani hakuna record label Tanzania, ziko chache, ziko sijui tatu sijui ngapi. Kwa hiyo mimi naongeza hii na wengine wenye uwezo wa kusaidia talent za watu wajitokeze pia wafungue hizi record label kusudi ziwe nyingi. Sababu inapokuwa nyingi maana yake ni kwamba tasnia yetu pia itakuwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Okay. Mipango mikakati ya kuachia album yake sasa, kwa sababu album anayo na tumeanza na ngoma moja.
Yeah, tuna mpango wa kuiachia the end of December. Ndio mpango wa kuiachia album, lakini by the time tunaiachia ile album Tayari kutakuwa kuna single nyingi nyingi hapa zimeshatoka. Tumeanza na moja pamoja na video yake, zitatoka single tano kwa sababu tuna video tano ambazo ziko ndani. Kwa hiyo tumeanza na hii, tutaangalia inaendaje, tutatoa na nyingine na nyingine mpaka zitakapotimia zote. By the time tuna launch album, nafikiri single zote zitakuwa zimeshatoka. At the same time, wakati huyu anaendelea kurelease ya kwanza, anapokuja kurelease ya pili, then msanii mwingine pia anaweza akatoka, kwa sababu sasa inakuwa zile movement za kila siku kama hizi zinakuwa kwake yeye sasa hazipo, zimebakia zile movement za kawaida za yeye pamoja na management yake.
Moja ya kitu ambacho nahisi kinaweza ikawa kikuwa advantage kwa wasanii watakao kuwa DMK, wakati wengine wana struggle kupambana kibongobongo watoboe, na wakishatoboa wataanza kupambana kutoboa international.
Yeah. Yeah.
Wao tayari wana connection ya international, ina maana kama si ndio?
Absolutely. Yes. Yes.
Okay.
Yeah. Na nafikiri hicho ni kitu ambacho tunakifikiria sana kwa sababu tunaona kuna wasanii ambao tayari wapo kwenye game na wanajaribu kuenda international lakini inakuwa ngumu.
So,
Na tumekuwa sometime kama tulivyoongea mwanzo kwamba tunatoa advice hapa na pale kwamba mtu fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Sometimes inakuwa kuna changamoto, kuna ugumu kutokana na kwamba labda unakuta mtu tayari ana management yake ambayo inafanya kazi na kuna njia zao ambazo wao wamezizoea wanatakiwa wapitie. Sasa sometimes njia mpya inakuwa ni challenge kidogo. Sasa through DMK Global Music ndio maana tukaamua kuchukua talent ambazo hazipo kabisa. Maana yake ni kwamba tutazishape hizi talent the best we know how. Kwa maana ya kwamba kwa sababu yeye hajui njia nyingine yoyote. Umeona, hajawepo kwenye game, hajui njia nyingine yoyote. Ina maana njia ambayo ataiona ni ile njia tunayompa sisi ili kusudi tuweze kufika mbali.
Very nice.
Yeah.
Safi sana, hilo ni jambo zuri sana. Msanii,
Yo.
nakupa dakika nyingine ama sekunde nyingine kadhaa za kuambia Watanzania kuhusiana na sehemu au platform ambazo miziki yako ipo, kama ni ipo kwenye management ama ni iko kwenye site zako tu peke yake, na social handle zako unazotumia kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, so ngoma yangu imetoka, iko in all digital platforms. Ngoma inaitwa Toto, lakini pia video yake imetoka, iko YouTube pale. You can go watch it na kustream kama nilivyosema in all digital platforms. Lakini pia my social handles, Instagram natumia aldaboy underscore ALDABOE underscore. TikTok pia tunaweza tukaenda tukachallenjika pale, the same name ALDABOE Aldaboy. Lakini pia all social handles kote ni jina hilo hilo Aldaboy, Aldaboy. Yeah.
Okay. Nikikuuliza mengine binafsi usijue kama utanijibu. Ishu ya shule uliendelea baada ya O-level ama uliachana nayo?
Yeah, shule nimemaliza mpaka chuo
Chuo gani umesomea?
IFM pale.
Okay, mambo ya fedha.
Yeah.
Msanii wangu msomi bwana.
Safi sana. Na hujatamani kufanyia kazi elimu yako?
Of course itafika wakati nafikiri naweza nikafanyia kazi kwa sababu elimu ni kama jembe wanasema, so anytime you never know.
Naweza kulitumia.
Kwamba ukiwa nayo unayo,
Yeah, ukiwa
Unayo.
haitoki.
nayo unayo, sure.
Sure.
Yeah.
Kuna vigezo vyote vya kuwa DMK Global Music Record Label?
Hapana, hakuna vigezo vyovyote. Basically ni talent yako tu, kwa sababu nia ya DMK Global Music ni kuinua talent za vijana. Kwa hiyo kigezo cha kuwa DMK Global Music ni talent yako.
Okay.
That's it.
Nice.
Yeah.
DMK mpaka unakuwa na record label na nini, inaonekana ni sasa hivi utakuwa full time Tanzania.
Hapana.
Okay.
Yeah, hapana. Mimi makao makuu yangu ni USA na record label of course imelaunchiwa hapa, lakini at the same time kampuni imesajiliwa hapa na imesajiliwa Marekani pia.
Okay.
Na hapa Tanzania kutakuwa kuna management kama nilivyosema, ipo tayari, kuna management ambayo inaiendesha record label. Na unajua dunia sasa hivi you don't have to be somewhere to run a company or to run an organization. Unaona, eh? Kwa sababu kuna ukiangalia kwa mfano Starlink wapo East Africa, lakini mwenye Starlink yuko Marekani, au sio bwana Elon Musk? Umeona, eh? Ukiangalia makampuni makubwa makubwa, sijui Microsoft, sijui nini na nini, yako Marekani ndio makao makuu, lakini yako dunia nzima. So you don't have to be here to run a company. You can still run, kuleta watu wapo hapa wakaendesha na Na wewe ukawa sehemu nyingine. Of course I'm going back and forth, back and forth. Nafikiri unaniona mara nyingi tu niko hapa. Unaona, kwa sababu nina access ya kwenda na kurudi Marekani kama vile naenda Morogoro hapo. Kwa hiyo yeah.
Muda wote yani.
Exactly, yeah.
Ukiachana music, kuna business nyingine ambazo umeinvest Tanzania?
Tanzania, oh yeah. Me and my wife, we have kuna store iko hapo Sinza inaitwa OG from USA. Ile OG from USA na yenyewe inauza product za kutoka Marekani.
Okay.
Inauza pochi, inauza perfume, inauza saa, inauza viatu, lakini everything is from America. Zipo hiyo na pia vile vile hayo maduka ya OG yapo kama matatu sasa hivi. Tulianza na moja, sasa hivi zimekuwa matatu.
Na yote yako wapi na wapi?
Moja liko Sinza Mori, pale sheli ya GBP, alafu lingine lipo Dar Free Market Mall, ile na cosmetics pia pamoja na vitu, lakini vyote ni from US. Na alafu na lingine liko Morocco pale, ambapo pale Morocco lipo na barber shop pale pale pamoja na ile duka lingine pia.
Safi sana. Na biashara nyingine?
Biashara nyingine kwa hapa Tanzania zipo nyingi. Tunafanya biashara ya import and export magari. I mean import magari, not export.
Okay, sawa.
Alafu pia vile vile na biashara zingine nyingine nyingi ambazo nisingependa niziweke wazi sana, lakini zipo, na biashara ya real estate kama unavyojua nina zile Airbnb apartments.
Safi.
Nafikiri mara kwanza tulifanyia interview ilikuwa kwenye apartment yangu, yeah.
Fanya interview pale.
That's my Airbnb, yes, Masaki.
Masaki.
Yeah, pale tunazo apartment 9. Yeah, ziko Masaki pamoja na zingine ziko maeneo ya Mikocheni. Hiyo ni kwa hapa Tanzania. Yeah.
Okay, na Marekani pia kuna biashara nyingine zinaendelea.
Of course, kule ndo nyumbani.
Okay.
Yeah, Marekani of course na biashara nyingi na biashara ya transportation, nina own trucking business.
Wow.
Yeah, alafu pia vile vile nina own appliance company business. Tunauza hizi appliances kama hizo majiko, refrigerator, stove, microwave pamoja na vitu kama hivyo. Tunauza, tuna install, pia vile vile tuna repair as well.
Safi. Bwana, umesikia bosi yuko vizuri hapa.
Nasikia.
Yaani wewe njia yako kwenye muziki. Kwa maana kwamba yeye bana, wewe tumwambie nini unatakaje? Kwenda kushuti Marekani ama ukashuti nchi gani? Au sio? Kwa kumaliza DMK, tuambie Watanzania tunawaambiaje kuhusiana na wasanii ambao mwaletea ambao ni Watanzania wenzao, kama ni wazazi au ni watoto wao, na kama washikaji au ni washikaji zao, na ambao kama ni kusupport wanasupport ama ukashuti nchi gani?
Kabisa kabisa.
Au sio?
Yeah.
Kwa kumaliza DMK, tuambie Watanzania tunawaambiaje kuhusiana na wasanii ambao mwaletea ambao ni Watanzania wenzao, kama ni wazazi au ni watoto wao, na kama washikaji au ni washikaji zao, na ambao kama ni kusupport wanasupport kitu chao.
Yes. Right. Mimi ningeomba Watanzania na dunia kwa ujumla wawapokee vijana wetu ambao tumewaleta kwenye tasnia hii ya muziki ya Bongo Flava, na kama nilivyosema, nia ya DMK Global Music ni kuwasaidia vijana. Kwa hiyo kuwasaidia pekee bila support ya watu haitatosha. Kwa hiyo tuwape support waweze kupika na kutimiza ndoto zao, ili kusudi na wao pia waweze kuwasaidia vijana wengine na wengine na wengine, sababu wako vijana wengi wenye talent wanahitaji watu kuwashika mkono. Kwa hiyo sisi tunawashika hawa ili na wao pia wawashike wengine.
Safi kabisa.
Yeah.
Bana, umesikia kuhusiana na DMK Global Music Record Label ambayo ni DMK, na ametuelezea kuhusiana na wasanii ambao tayari ameshawasajili, lakini sasa hivi ametuletea huyu hapa ambaye anahitaji sana support yako. Ayo TV kazi yetu pia ni kusupport vile vipaji ambavyo tayari vipo, na sisi tunawapiga teke ili nyinyi muweze kuendeleza pale ambapo na mnaona wanafaa. Ipokee hii, na kama una lolote la kumwambia msanii huyu baada ya kutembelea kwenye YouTube channel yake, drop comment yako chini. I improve nini? Nini kiongezeke, nini apunguze, wapi aweke sawa. Uzuri management pamoja na yeye wataweza kuzipitia hizo comment, alafu utakuwa umemsaidia zaidi. Huko TikTok mkifanya challenge za wengine, msisite ngoma zake, msisite kufanya vionjo ya vile ambavyo amevifanya ili kuweza kupush kazi zake. Unaweza kumaliza na kionjo chochote cha wimbo wako?
Yeah, sure. I need somebody to be my woman. I don't need no more be solo. Someone to spend my money. Wa kunichuna. Nimeshachoka kupiga yolo. So baby, tell me anything that you want. Me, I go give you, darling. Make her like what she got. She got a boom boom body. So you be my sun, be my moonlight. Ujue nakupenda tari. Timi timi doti dati. I no go leave you love. Ooh, ooh, ooh. Awe ananita nikimwita dia. Awe ananita nikimwita dia. Oh, oh, oh.
Awe akinimisi basi ananipigia. I no go leave you love, eh. Bonge la toto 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 toto, wakunipa na joto toto joto toto toto.
Basi inatosha. E bana, nenda kaingia kwenye aka subscribe kama ni YouTube ama kwenye Apple Music na platform zote ambazo amekwambia kwa jina lake uweze kusikiliza mziki wake, umsupport. Vingereza umevisikia vimo. Kwa international kama vipi tushaondoka. Sasa hivi natafuta makolabo na kina Rema na kina nani ili mambo yaweze kukaa sawa.
Tushaondoka.
E bana, mimi naitwa Vidoxi, hapa ni Ayo TV. Cheers.